Wakati mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, mnajua na kama hamjui nitawaeleza. Kulikuwa na mambo matano ya muhimu ambayo mliniambia nisuluhishe as president. Nisuluhishe mambo matano ya muhimu. Ya kwanza ni kushughulikia na kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo ya uchumi ya Kenya ilikuwa mahali ambapo si pazuri, na nyinyi mnajua. Number one, tulikuwa na madeni chungu mzima kama taifa. Ile kitu inaitwa inflation kwa wale ambaye ni economist ilikuwa karibu inakuwa double digit, ilikuwa 9.6%. Dola mnajua ilienda mpaka 167, 165, 167. Pesa zetu za kigeni, foreign reserves, ilikuwa imeteremka chini mpaka $5.7 billion. Duniani kote watu walikuwa wanaamini ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni yake. In fact, kati ya watu nilikutana na wao baada ya kuchaguliwa ni mtu anaitwa Antonio Guterres, Secretary General wa United Nations. Akaniambia, "Bwana President, sasa siku Kenya itashindwa kulipa madeni yake, wewe utafanya nini?" Mimi nikaambia, Mungu atanisaidia Kenya haiwezi kushindwa kulipa madeni. Nimekuja nikaketi chini kwa ofisi inaitwa number 6 pale chini pale, na watu wengi nimepangana na wao, tukasema we cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions. Tukaondoa ile tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa tu walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali. Tulikuwa na masubsidy ya sijui unga, ati mtu anaenda kusema ati mtu anapeleka pesa kwa duka, ati mwambia mtu badala ya kuuza hii unga 250 uza 100 kwa duka. Sasa mtu kwa duka pale pale ndio unga inatoka, unga inatoka kwa duka, sijui nini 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 nini, nikasimamisha. Hata ikabidi ni simamishe kulipa madeni fulani hapo kwanza, ndio nchi tusikose kulipa madeni ya wale wako mbali. Haya mambo yote niliyoyafanya yalikuwa ni mambo magumu, mengine machungu, lakini mimi leo nasimama mbele yenu and I can confidently tell you today our economy is in sound footing. Yes. Kama nisingefanya vile siku hiyo, tungekuwa kati ya nchi ambazo zilishindwa kulipa madeni yao na leo wanahangaika. In fact, I want to tell you, wakati huo ilikuwa imesemekana bainika wazi kwamba kuna nchi sita Kenya, nchi sita katika bara la Afrika zitashindwa kulipa madeni yao. 6. But I can tell you, of those 6 countries, 5 defaulted. Among the 6 was Kenya. But 5 defaulted, Kenya did not default. Mnanielewa? Kwa sababu unajua saa zingine watu wananilaumu, oh, huyu mtu amefanya, amefanya. Because mimi nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, I have to make sure That I do the things. They may not be popular at the moment. They may not be easy at the moment, but the long-term benefits outweigh the short-term difficulties. The long-term benefits outweigh the short-term difficulties. Nyinyi mnanielewa? Leo wacha niwaeleze. Where are we today? Where is the economy of Kenya today? Everybody today, globally, number one, inflation ile ilikuwa 9.6 imeteremka iko 4.6. Mnanielewa? Dola ile ilikuwa imefika 167, saa hizi iko 129. Ile dollar reserves ilikuwa imeteremka chini imefika 5.7. Today we have the highest dollar reserves in the history of Kenya. We are at $12.1 billion. Yani ile pesa za kigeni tulikuwa nayo 2022, we have doubled today. Nyinyi mnanielewa? Yes. That is how you change a country. You don't change a country by making populist decisions. Easy, short term, short benefit decisions. Nyinyi mnanielewa? So hapo ndio tumefika. 4 months ago, ile uchumi yetu ilikuwa chini. 4 months ago, watu wa IMF wametutangazia kwamba Kenya ime overtake Angola, ime overtake Ethiopia. Kenya is now the sixth largest economy in Africa. Wale watu wa rating agencies wanaitwa Standard and Poor's na wale wengine wame improve rating ya Kenya. Ilikuwa imeenda B minus, sasa imepanda iko B na inaendelea kwenda juu. 2 days ago, siku mbili imepita, 2 days ago mliona report ambayo imesema kwa nchi zote za bara la Afrika, Kenya is number one in a competitive economy. Sio kwa social media, sio kwa magazeti yetu ya hapa, international journals ndio wanasema about Kenya. Hii Nairobi Securities Exchange last year was voted among the best in our continent. So we have changed the economy by making the right decisions. And that is one assignment muliniambia. And it doesn't stop.